Hatutaki. Yes, huyo president wao anaitwaje? Lady Maimuna. Lady Maimuna amesema no Kenyans in Tanzania. They don't want. Mko na tabia mbaya. Murudi kwenu, mwharibu kwenu. Hataki. So.
Wewe Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndio inaongoza kwa mambo ya ushogazimu. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi. Diamond bibi yake ni
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Narudia. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Kama wewe si Gen Z, scroll. Kama wewe sio Gen Z,
ongea na mjukuu.
Kwanza nyinyi mko kwa political crisis.
Mama Suluhu, your days are numbered. Hatukuogopi. Sisi wa Tanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha, hatujawafukuza, wanauza na manjugu na makahawa, hatuna shida. Machungwa inakuja Kongowea, hatuna shida. Lakini mambo kama ni haya kudhalilisha kina Willy Mutunga, kina Hussein Khalid na maactivist wetu na Wakenya, basi tunasema enough is enough.
Sisi Watanzania kuna ile uoga, yani tunaka uoga fulani ambao tunako. Sijui ni ile kuogopa askari. Yani tunaka sehemu fulani tumefungiwaga kimind, yani hatusijaelewaga ni nini.
Ah, kwa hiyo uogopi askari?
Sio kwamba mimi nimetukana mtu basi. Sijatukana. Sijatukana. Ila Mkenya ukimsimamisha, ukimwambia oya, ana uwezo wa kuongea anachokitaka.
Yeah, wabishi wale.
Wale wabishi.
Wanaandamana.
Na watu waliochanganyikiwa Pro Max. Ni hawaogopi kitu.
Nilikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule. Na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa mzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli?
Ila Wakenya bwana, wanaangalia comment zenu najichekia tu. Ati mwasemaje? Ati twaringana nini? Kiti ya marehemu. Ha ha ha. Halo.
Kenya. Da! Kubabake mshafika huku tayari tena. Eh? Yaani nyie hamna bwana, ili urudi kwa sababu huku nchi yetu sisi tukufu ya Tanzania hatukubali mtu ambaye mbaraduli, mtu mwongo, mtu ambaye zake hazieleweki, unatoka kule kwenu waje kuharibia mambo yetu huku ya Suluhu. Hamna bwana, hamna.
Kwenda huko. In fact, the Tanzanian quagmire is a kutless, gutless, supporting at a paglapopic quagmire that is subjecting.
Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences. Sijasema hakuna vita, hata mimi napenda vita. Siwezi kaaga na hii AK47 hii nikitembea nayo na takataka zinitukane hapa. Nitawatupia mshale mshanganyikiwe mkulane wenyewe. Respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na huna hata kizungu. Hata hujaenda hata wapi. Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh? Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Ombea kwanza ya kwenyu ifike. Ombea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie.
To appeal to Tanzania's members of parliament that even if English is not their priority, they should not also insult us in Kiswahili. We are also telling them, let us have one united East African nation where we are proud of.
Tunao watu wenu hapa, they are beggars there at Kariakoo. Tunao watu wenu hapa, wapo hapo Mburahati, they are wanaombaomba. Lakini we handle them like brothers. Sasa don't test us. Msifanye tuwarudishe. Msifanye tuwafate tuwasengenye. Don't ever, this last warning. Don't ever, don't ever Mention our president there. Don't ever.
Vile vile Mwijaku alisema Tanzania inawashinda Kenya na vitu mingi sana.
Ai.
Kihela, kiwatoto.
Ukidigila pa Tanzania kitu inatushinda ni uchawi peke yake, unadiglo na kupika tu pilau peke neki, labda tu hapo ndo tuseme hapo ndo anaweza tushinda, lakini hizo zinengi sekta jo ya kuroboba hadi layo wezi ongea hadi English unadiglo, si tunaroboba layo, tunaroboba shengtezo unadiglo, si bado ni wadali mbachwe nanyi wasanii wa Tanzania msijamuleti nyaire kuroboba.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Wa Tanzania we don't.
Come and see what Kenyans have done again. Come and see what Kenyans have done again. Oh, come and see, oh, what Kenyans have done again. If it were Ugandans, they can do it. Oh, if it were Ugandans, they can do it. Oh, if it were Tanzania, they can do it. Oh, if it were South Sudan, they can do it. Oh, but
Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Wakenya. Ha. Nyie. Hapana jamani. Tayari huko wameshampiga. Yaani ni watu ambao hawaogopi chochote lolote, wakati chochote kikitokea.
Tumeshaingia kwenye midomo ya Wakenya, kwenye midomo ya mamba. Ndio ambao kabla hujavuka mto usitukane mamba. Sasa sisi tukatukana mamba kabla hatujavuka mto. Mama umeshatuingiza kwenye mdomo wa Wakenya. Sasa hivi tutasikia kila aina matusi ya Wakenya. Kama
Msifikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya. Please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali. Wabunge wa Tanzania kuzungumza maneno ya ukali kuhusu wananchi wa Kenya, maana au wanaotukana sio kwamba ni serikali ndio inatukana, ni wananchi tu. Wananchi wa huku wamedata jamani. Umeona wamehaki WhatsApp, akaunti za WhatsApp za wabunge.